Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba huyu mwanadada mwenye shape lake mjini ambaye anaitwa Malaika, shemeji yake Diamond Platnumz, mwanamke wa Ricardo Momo, kaka wa Diamond Platnumz, kuna uwezekano mkubwa kwamba ana date na Fred Vunjabei. Na hii hapo hivi kwanza ilionekana ilikuwa ni siku zimepita kama siku tatu hivi. Fred Vunjabei aliweza kuonekana na huyu mwanadada wakiwa club. Naona bwana, na watu wakaanza kusema kwamba jamani, Fred Vunjabei yuko na Malaika. Watu wakaanza kucomment pale na nini kwamba wadada wote wazuri, jamaa anapita nao kweli kweli kwa sababu pesa ipo. Kwa hiyo yes, ikawa imepotea hivyo, lakini sasa hivi hapa kuna video bwana ambayo Malaika imeweza kupostiwa hapa ambayo inamuonesha bwana akiwa amevaa zake kofia huku anasikiliza we Misomisondo umepigaje hapo. Sasa hii kofia ambayo Malaika bwana akaweza kuivaa, alafu hapa anaonekana yuko sehemu hivi, sijui ni ghetto hapa, sijui ni wapi. Unaona bwana hii kofia ambayo kaweza kuivaa ni ya Fred Vunjabei. Jamani, nimesema ghetto, usije ukafananisha mageto yetu yale. Hapana, hapa yuko kama ni ndani basi ni ndani ya mjengo, lakini kwenye chumba nadhani. Unaona bwana. Kwa hiyo amevaa kofia na hii kofia ni ya Fred Vunjabei. Unaona bwana, kwa maana yake inawezekana hata aliyekuwa na mshuti ni Fred Vunjabei mwenyewe aliyekuwa na shoot hiyo video. Unaona bwana, na amempa kofia yake. Maana yake ni kwamba labda wako chumbani unajua zile huyu akaja hapa kwenye comment section, huyu akaja akasema Fred anajua kuwatafuna hawa wadada. Yaani kama huyu kaka ana maradhi kabisa, basi dada zetu maarufu wote wanamkwisha. Yakaja akasema kweli kabisa, tatizo lao ni moja tu, pesa. Yakaja akasema kofia tu ndo kuwatafuna jamani. Yakaja akasema ukiona manyoya na ukumbuke pia walionekana pamoja siku ile kidimbwi. Anasema kwamba kwa hiyo lazima ukae kwa kujiongeza ise. So huyu hapa anasema ukiona manyoya jua kimeliwa, na kumbuke pia walikuwa pamoja kidimbwi. Yakaja akasema kwamba hao ni wafanyabiashara, kwenda kufurahi sehemu moja ni jambo la kawaida. Yakaja akasema nani? Anasema Fred huyu huyu ambaye anapita na kila dem. Yakaja akasema shobo zao tamaa zao ndo zinazowaponza. Yakaja akasema kwamba watu hata hawajali kuhusu umeme, wako zao wanaenjoy na maisha yanaendelea. Yakaja akasema tunajali masikini. Yakaja akasema sio mchezo aisee. Yakaja akasema kwamba bado sio ushahidi kwamba wana date, maana watu wengi wanazo hizo cap. Yakaja akasema asante. Yakaja akasema Fred kama Harmonize tu. Yakaja akasema kwamba wamesha kurarua nini. Yakaja akasema pia kwamba wakanifungia kwa msaa, wameniachia tena, sijui maana gani huyu. Yakaja akasema huyu dada ni nani kwani? Yakaja akasema nitwa Malaika the Cute. Kwa sababu kwamba ukiwa na hela unakula sana mademu wenye shobo. Kwa sababu kwamba hivi Fred Vunjabei anatembea na wangapi? Yakaja akasema ukileta shobo tu mitama unaliwa. Kwa sababu kwamba kwani madukani hazipo za kufanana jamani? Yakaja akasema kwani dukani hazipo zingine? Kwa sababu kwamba acheni watu wadinyane. Hatuishi mara mbili, tunaishi mara moja. Dinya mpaka mdinywane. Yakaja akasema kwani Fred hizo kofia na auzagi jamani? Yakaja akasema Vunjabei hatari kwelikweli jamani. Yakaja akasema ubahili mwisho Iringa. Ubahiri mwisho Iringa ambako ndo kwao Fred Vunjabei. Yakaja akasema pia kwamba huyo ni diva. Yakaja akasema pia kwamba unatamani kupungua uzito, kupungua kitambi na nyama dhembe. Yakaja akasema kwamba tumbo linauma shemeji, akaweka emoji ya kuuliza. Kwa sababu kwamba jamani nani kwamba jamani nami ninayo ya hivyo, so manake naliwa na Fred Vunjabei.
Huyu akaja akasema uchafu tu, kwa sababu kwamba Fred ana siri sana ise. Huyu akaja akasema bado najiwazia, okay, kwa sababu kwamba tajiri anajilia minyama. Tajiri anajiria minyama. Na ikumbukwe pia mwanadada huyu ambaye ni Malaika, kwa upande wake yeye hamzimii Harmonize. Yaani kwa upande wake yeye Harmonize anamuona ni uchafu takataka. Mnakumbuka kipindi fulani hivi niliweza kuwaletea story wana together, nikamwambia bwana Malaika ameweza kuambiwa kwamba Harmonize akitoka kwa Posh Queen atakuja kwako. Na Malaika akawa amejibu kwamba nani adate na huo uchafu. Naona bwana. Kwa hiyo maana yake Malaika yeye anamuona Harmonize kwake ni uchafu. Yakaja akasema pia kwamba on heart. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo mnataka kusemaje labda. Yakaja akasema pia kwamba acheni afaidi hela nayo. Mwacheni afaidi. Kwa sababu kwamba huyu kaka muhuni balaa. Anasema kwamba dada yetu Mama Toto ampulizie, amtupilie mbali. Huyu baba Toto hafai kabisa. Maanake hapo anamzungumzia mheshimiwa. Hivi jamani, mi badogo siamini kama kweli Fred Vunjabei yule mtoto wa mheshimiwa ni wa kwake, kwa sababu yani mpaka sasa hivi Fred Vunjabei unaona maisha yanaendelea, yuko na totos mbalimbali. Kwa maana yake siwezi kwa inakuwa ni ngumu kuamini kwamba watu bwana wana date wakati yani hata ukaribu ule haupo kati ya Fred pamoja na mwenzake. Ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.